Christina Shusho na yeye akaenda kwa Jodevi kwa sababu ya tamaa ya pesa. Njia zile zile, mafuta yaliyokuwemo ndani ya Christina Shusho, shetani akaenda kuyanyonya pale. Roho wa Mungu akaondolewa.
Baba yangu, ninaomba, nahitaji support. Natamani useme neno. Wanasema Waswahili support ya hali na mali, lakini wewe ni baba, na si kwamba ni kujifanya, si kujipendekeza. Mimi ni mtoto wako, ni binti yako. Baba, natamani unipe nguvu.
Nikupe nguvu. Nipe macho nione.
Unipe nguvu.
Hebu imba hata akapela kidogo nikumbushe enzi zako. Mimi ule wimbo mpaka leo naupenda bwana, haujachuja kwangu.
Nipe macho nione, macho nipe macho nione, sawa sawa.
Roho wa Mungu akahamishwa, akaondolewa mahala hapo, akaondolewa kwa Christina Shusho. Na leo Christina Shusho kila akijitahidi kutoa huduma yake ya uimbaji haipo tena, haipo tena, haipo tena, haipo tena, haipo tena. Anajitahidi kutoa album, haziwagusi tena watu. Nini? Roho wa Mungu yule aliyekuwa anahusisha yale mafuta ya uimbaji. Nilipaza sauti nikamwambia, dada yangu, umefanya jambo baya, jaribu kurejea katika msalaba, tubu. Umeenda kuisujudia sanamu, muunganiko wako na Mungu umeuharibu. Roho wa Mungu ameondolewa kupitia ile madhabahu, giza limekutawala, kuzimu imekushika tayari, imechafua huduma yako. Kwa hiyo ondoka katika ile madhabahu,
Hatari. Kwa kipande hicho tu ulichoimba, na hiyo ni tarehe ngapi?
Tarehe 9 mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Ndio baba.
Kwa kipande hicho tu ulichoniimbia vizuri nitakusupport milioni 10.
Nashukuru baba.
Kwa hiyo nataka uzidi kubarikiwa na mambo yako yazidi kuchanua kabisa.
Amen baba. Amen. Amen.
Ulioomba yote kwa mfalme umeyapata.
Asante.
tubu. Lakini Christina Shusho akahisi kama mimi na wivu kwamba ninasema watu sijui. Na leo unavyoona ile huduma, kila anachokifanya, kila anapotoa huduma, kila anapotoa chochote, huduma haiendi chochote.